Jisikie huru James, huyu mbwa hawezi kurudi sasa hivi hadi jioni. Zuena, Zuena mke wangu, ni kitu gani hiki unakifanya tena chumbani kwangu? Mungu wangu Sudi, leo mbona umewahi kurudi nyumbani? Zuena, nataka kujua huyu ni nani, kwa hiyo unanichiti? Oya brother, unayajua maumivu ya kuibiwa mke wewe? Yaani unaingia chumbani kwangu na mke wangu, kwa nini unajiamini hivi? Sudi, utamuua kaka wa watu bure, hatujafanya chochote. Huyo alikuja kunisafisha kucha. Kucha gani hizo mnasafishiana chumbani? Zuena, acha kunifanya mtoto mdogo. Huyu ni nani? Kweli bro, mi ndio kazi yangu hiyo, nasafisha kucha. Hakuna jambo lolote ambalo nimefanya na mke wako. Toka nje, na leo iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu. Nitakuja kukukata miguu mbwa wewe. Oh, Zuena. Zuena gani? Ondoka wewe, au unataka nikulambe kofi lingine? Zuena, ukitaka kusafisha kucha utakuja magetoni. Naenda nyumbani, sirudi tena hapa. Bazo, unajua mimi nakupenda sana. Yaani nataka uwe mwanaume wa ndoto zangu. Alafu pia nimependa hii surprise yako. Umevaa vizuri, umependeza na umeamua unilete hapa restaurant. Nakupenda pia Sakina. Unajua wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu na mimi nataka nitengeneze familia na wewe. Lakini leo mbona uliniita Zai? Tuseme jina langu lilisahau Bazo? Da, yani sijui tu nilikuwa na waza nini pale, nikajikuta tu nimekuita Zai. Ila samahani mpenzi wangu. Sitasahau tena kukuita Sakina. Nimepata wasiwasi, inawezekana una mwanamke mwingine anaitwa Zai. Bazo, naomba usinifanyie hivyo, nakupenda mwenzio, usinichiti. Sakina, niamini, mimi siwezi kukufanyia hivyo kipenzi changu, nakupenda sana. Nakupenda pia Bazo. Baba na mama wa mwanaume ambaye amenipa mimba wamenifukuza kama mbwa. Wamesema kwamba mtoto wao hawezi akatia mimba binti mchele kama mimi. Pole sana Zai. Sasa huyo mwanaume mwenyewe yuko wapi? Maana yeye ndo anaweza kukusaidia kwa sasa. Hata sijui alipo kwa sasa. Mara ya mwisho aliniaga anaenda masomoni. Haiwezekani hao wazazi wa kufukuza kijinga kiasi hicho. Naomba twende tuongozane na mimi hadi hapo nyumbani kwao, alafu tukaone ni kitu gani wanaongea hao wazazi. Kwa nini wanakukataa hali ya kuwa wewe una ujauzito wa mtoto wao? Lakini naogopa yule mama alinipiga kofi. Usiwe muoga Zai, hautafanikiwa. Twende. Athumani, pombe zimekutoka kichwani sasa. Subiri Sakina arudi. Una kesi kubwa sana. Yule mtoto kashajua kwamba sisi sio wazazi wake. Kwa hiyo anataka kujua mwanzo mwisho ni kitu gani kilitokea na wazazi wake wako wapi. Ala, suwaini, nani kamweleza huo topolo? Nafikiri Majoka ndo alimpa hiyo intro kwamba sisi sio wazazi wake. Kwa hiyo ujipange cha kumjibu Athumani. Huyu Majoka kweli ni mafuta. Mbona ataka kuniingiza mkenge? Ataka kunipa kesi huyu mtoto. Amwambia vya nini? Vitu vingine ni vya siri, hatakiwi kujua huyu mtoto. Ndo hivyo sasa, kashajua, ujipange. Bazo, mi naona muda umekwenda, naomba nirudi nyumbani. Ah, Sakina, sasa unaniachaje hivi mpenzi wangu? Kwa nini Bazo? Naomba tuingie room basi, nitoke hata na kimoja. Hi, Bazo, wewe uliniambia mwenyewe kwamba hatufanyi mpaka tutakapooana. Ya, ndiyo, ila sasa nimeshikika leo Sakina. Sawa, ila naomba tusichukue muda mwingi, maana nataka niwahi nyumbani.